Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Afisa habari wa tawi la wakali wa Mzinga. Bwana, mambo
Bana, niko poa, niambie Mola Mali.
Fresh. Bwana, jana tumeshuhudia draw ya nane bora imefanyika ya kombe la CRDB, then tukashuhudia Dar es Salaam Young Africans akipangwa na JKT Tanzania, huku Simba akienda kukutana na Tabora United. Azam FC atasafiri ataenda kukutana na Mashujaa kama sikosei. So kadri timu zilivyopangwa, lakini mwisho wa yote tunarudi mechi ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ni mechi yenu nyinyi wana Yanga ambayo inaenda kuchezwa pale kwenye uwanja wa dimba la Meja Isamuhyo na JKT Tanzania. Ni itakuwa mechi ya pili ambazo mechi hizi zote mtakuwa mnaenda kucheza pale Meja Isamuhyo, maana mechi yenu ya ligi kuu Meja Isamuhyo na mechi hii ya FA ni Meja Isamuhyo.
Kwanza kama ulivyosema, tumeangalia draw ya kombe la shirikisho CRDB Federation Cup. Tumeona draw jinsi ilivyoendeshwa. Sisi watu wa mpira tulifuatilia vizuri ile draw, tumeangalia imepanga katika uweledi, kila mmoja aliyekuwa pale aliona muda ratiba inapangwa. Tumepangwa JKT Tanzania, ila ikaja kwenye nani atakuwa mwenyeji, mwenyeji akaja Tanzania. Tunakwenda kucheza Meja Jenerali Isamuhyo. Meja Jenerali Isamuhyo ni viwanja kama viwanja vingine ambavyo Yanga tushapita kwenda kucheza. Na imani mechi itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika tutabiwa kuwa washindi kwa sababu ndio timu bora nchini. Nadhani kila atakuja kutoa upinzani na Yanga, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika itaondoka na matokeo kwenda hatua ya nusu finali.
Ni ina ugumu kiasi gani? Maana JKT Tanzania anapokutana na Yanga siku zote mechi inakuwa sio ya kawaida kawaida. Tulishuhudia msimu uliopita mlipata sare pale Meja Isamuhyo, na wakati mnaenda kule Tanga ya hatuchezi, hatimaye mechi ilikuwa ngumu kwa Mbinde. Dar es Salaam Africans ikaibuka na ushindi na kumtoa JKT Tanzania, lakini haikuwa mechi rahisi.
Unajua, ukiangalia mchezo ambao tulikwenda kutoa sare ya bila, yaani sare ya tasa katika Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo ambao tulikwenda kuucheza katika uwanja ule, sisi kama Yanga tukulatili tunakutana na kitu kama kile. Tulikwenda katika timu tule kama timu zingine za kawaida kawaida, lakini tukaja kuiangalia ile timu, kumbe nayo imekuja kuingiza yani upinzani na Yanga Afrika, na ndio maana tulipoenda Tanga tukaenda kwa ufuru kubwa sana. Ukiangalia mashabiki ambao tulitoka Dar es Salaam kwenda ile mechi, ukiangalia hamasa ambayo tuliitengeza kwenye pichi, mechi ilikuwa ngumu. Mwisho wa siku Yanga Afrika tukaibuka na ushindi wa goli 2. Na imani hata mechi hii tunakwenda kama tulivyokwenda kwenye mchezo ambao tulikwenda kucheza nao katika mchezo wa nusu finali mwaka jana katika mkoa wa Tanga, kwa sababu tumejua ni timu ambayo inakuja kuonyesha ushindani na Yanga Afrika. Kila tunaenda kucheza nayo lazima kama Yanga tujiandae katika ule mchezo, na hii wana Yanga walichukua moja kwa moja, tuanze maandalizi sasa kwa sababu tarehe 16 ukizungumzia tarehe 18 tuna siku chache za maandalizi kwenda kucheza ule mchezo, na ule mchezo hauna sare. Mwisho wa siku lazima upate matokeo ili msonge katika hatua zinazofuata. Na imani viongozi wameona, wanachama tumeona, mashabiki tumeona, tunakwenda kuhakikisha ule mchezo tunapata matokeo ili tukwenda nusu finali moja kwa moja.
Yanga hii tunaizungumzia Yanga iliyo bora kabisa.
Yanga iliyo bora katika kila sehemu, yaani kuzungumzia Yanga iliyo bora katika kila sehemu. Ukizungumzia kwenye pichi Yanga iko bora, kwenye uongozi iko bora. Yaani ni timu ambayo iko katika kwikwi mzuri ambayo imekutana moja kwa moja, timu ambayo wanaongea lugha moja, wachezaji wanaongea lugha moja. Na imani mchezo utakuwa mgumu, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika anaenda kuibuka mshindi katika ule mchezo. Kuna watu ambao wanahitaji Yanga kutane nayo, wasiwe na haraka, waandae timu zao. Yanga inakuja kwenye CRDB Federation Cup.